Hatuna resume, hatuna nini, tuna graduation. Sisi tuna graduate. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo niwatie moyo. Yaani ipo namna hiyo. Mtatuona. Wapo wenzetu walioondoka hapa, mkuweza kuwaona kwa sababu alimaliza mtu mmoja ambaye aliondoka hapa. Lakini sisi tutawashuhudia, hiyo mtaona hapa tukiwa tunavaa majoho, tukiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi, sio hawa tu waliopo mahali hapa. Kwa hiyo hatuna keri, hatuna supplementary. Tunamtumikia Mungu na tunasoma kwa bidii. Kwa tunaandaa utaratibu. Viongozi wa kanisa tuwape mikono.
Ya mahali hapa uko mahali sahihi na tunakukaribisha sana sana sana. Lakini pia niwapongeze wanafunzi ambao pamoja na uongozi wa kanisa kwa kutengeneza keki hii. Hii ni ishara ya kukusanya na kutuweka pamoja. Bwana asifiwe sana. Labda tungekuwa tunadai michango kwamba unataka kujiunga na sisi, toa michango, ila tunatoa keki ya upendo ili tule iendelee kusema ndani ya maisha yetu. Na muwe huru pale mnapoona mnahitaji msaada, mnahitaji maombi, mnahitaji vitu vyovyote, muoneni mchungaji, waoneni wazee wawasaidie. Kwa maneno mengine, kanisa hili limechukua dhamana ya kuwa walezi wenu. Kwa baba anayejitosheleza nyumbani, unasikia raha, si ndio? Kwa hiyo mko mahali sahihi, karibuni sana. Niombe maneno machache kwa Mungu aibariki keki hii wanapoenda kushiriki watu hawa na wale ambao wanakuja, basi pakawe na kitu cha tofauti kwa ajili yao. Baba yangu na Mungu wangu, nakubariki kwa ajili ya tafrija hii fupi na keki iliyo mbele yetu. E Bwana, asante kwa sababu keki hii imeandaliwa kwa ajili ya upendo wa kuwakaribisha ndugu zetu ambao wamekuja kuanza masomo mahali hapa. Natangaza mafanikio kupitia keki hii, natangaza ufaulu wa hali ya juu kupitia keki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya upendo Bwana ambao umeonyesha mahali hapa. Ninaomba Mungu ukakae ndani yetu, upendo ukaspray ndani yetu, kila mmoja mmoja atakayeshiriki na hata wale ambao watakaokuja wakaendelee kutukuza utukufu wako ndani ya nyumba yako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu usiwakaushe hata walezi wa mahali hapa kuwahudumia wanafunzi hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakawe walezi wema kwa vitu vya mwilini na rohoni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amen.
Keki imeandikwa PHAMT First Year. Asante, asante, asante. Baadhi ya wale ambao nimekuletea, kuna wengine wako.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa baba hawa utaenda kuwalisha vipande hivi vya keki. Kila mmoja atakuja hapa akipokea baraka ya mkono wako, kwa kumaanisha kwamba huyu utamwombea ya sisi wote, lakini kwa ajili ya hao wenzetu ndio atafunga kwa maombi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tutakuwa tumemaliza Tafija yetu kwa namna hiyo.
Amen.
Asante. Ninakabidhi maiki hii. Asanteni kwa kuwa pamoja na mimi. Na Mungu awabariki.
Amen. CMC na mambo mengi. Wako wa kwanza karibu.
Karibu kwanza mwenyekiti, alafu tutamalizia.
Tunapokea wenzetu kutoka maeneo mbalimbali, tunawapenda e Bwana. Ndio maana tumeketi hata muda huu kuungana pamoja nao kuwapokea mahali hapa. Mungu wangu na Baba yangu, nauliza baraka zako tunapoahirisha ibada hii njema ambayo tumekuwa nayo asubuhi ya leo na mchana huu. E Bwana, ninaomba ukatembee na kila mmoja mmoja katika kumalizia masaa machache yaliyobaki kumaliza tarehe ya siku ya leo. Bwana, amani yako ikatufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka baraka kwa kila mmoja ambaye Mungu ulimkusudia kusikia sauti hii mchana huu wa leo. Na Mungu wangu na Baba yangu, naomba fadhili zako zikatembee pamoja naye. Zaidi ya yote Bwana, tunamkemea shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye aliyeumizwa na ataendelea kukanyagwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa roho ya malipizi juu ya watoto wako, na waweka wote mikononi mwako e Bwana. Damu yako Yesu Kristo ikawafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakabidhi hata ratiba zinazoanza kesho kwa ajili ya maombi ndani ya kanisa hili. Mungu kawajalie nguvu na ustahimilivu katika kupita